Ni LATRA tu wao kutupangia sisi muda wa kuondoka pia jioni. Kuondoka jioni ndo bado wanakataa, lakini kuna makosta haya mna kulala yanafanya hiyo kazi. Sasa ndo hatuelewi kuna maslahi ya namna gani, lakini tunaendelea kumwomba waziri wetu na waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwamba, na bahati nzuri tulishakaa na IGP alikiri kwamba usalama ni mkubwa kabisa, yeye ana shida upande wake. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza serikali kwamba Watanzania hawatakiwi kufanya uchumi wa masaa 12, wanatakiwa wafanye masaa 24 muda wote, mtu asafiri aende sehemu anayotaka na arudi sehemu alikotoka.
Awali mabasi yalikuwa yanaanza safari saa 12 asubuhi, lakini tukaona inawezekana pengine kuanza saa 11, lakini tunadhani kwamba kuna maboresho zaidi yanaweza kafanyika baada ya kufanya tathmini ya usalama, sababu kuna maeneo ambayo ni salama. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Sasa tunaweza tukaamua kama Dar es Salaam Dodoma ni salama, tukasema basi hilo eneo safari zifanyike usiku, ili yale maeneo ambayo si salama, kwa mfano unapoenda Kigoma, basi akamalizia mchana. Kwa maana hiyo mwenye basi atakuwa amefanya safari siku moja bila kusimama. Kwa hiyo tunaangalia njia mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hilo tunalishughulikia, lakini kama nilivyosema, sio jambo la wizara moja. Swala la usalama ni pana, linatakiwa liangaliwe kwa mapano hayo hayo ili kuhakikisha kwamba wasafiri wanasafiri katika mazingira yaliyo salama. Hatutaki tulete utaratibu ambao utaongeza ajali.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.